Mgeni rasmi, Halmashauri ya wilaya kupitia idara ya maendeleo ya jamii kupitia kitengo cha ustawi wa jamii imeendelea kupokea malalamiko toka kwa wananchi. Kwa kipindi cha Januari Novemba 2017, idara imepokea jumla ya malalamiko 157 yanayohusu kupigwa mke au mume, kutelekeza familia na kutowapa watoto haki ya kupata elimu. Malalamiko yote haya yametatuliwa kwa kuhakikisha kila malalamikaji anapata haki stahiki. Idara ya maendeleo ya jamii imeendelea kushirikiana na asasi zilizopo wilayani ambapo jumla ya mashauri 408 yamepokelewa na kutatuliwa. Matukio yaliyoongoza kuripotiwa ni mimba chini ya umri wa miaka 18 ambapo jumla ya matukio yameripotiwa. Ndugu mgeni rasmi, licha ya kuwepo na mafanikio tajwa hapo juu, bado idara inaendelea kukabiliana na changamoto kama zifuatazo: kuendelea kushamiri kwa mila zisizokubalika kwa baadhi ya makabila kama ndoa za utotoni. Pili, ushirikiano mdogo toka kwa familia inayolalamika. Hili limejitokeza zaidi kwenye kesi za mimba za utotoni kwa familia ya mtoto aliyepewa mimba kutokutoa ushirikiano kwa maafisa wanaomsaidia mtoto kupata haki yake. Tatu, jamii kuficha ukweli wa matukio yanayohusu ukatili wa kijinsia. Nne, mashirika mengi yanayojihusisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kuendesha shughuli zake makao makuu ya wilaya na kuyaacha maeneo yaliyo pembezoni. Wilaya kwa kushirikiana na wadau wake imejiwekea mikakati ifuatayo ili kuhakikisha jamii inatokomeza kabisa ukatili wa kijinsia. Moja, kuendelea kutoa elimu ya jinsi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mbili, kuweka mfumo ulio rahisi na kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia kwa mlalamika husika. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunapenda kutoa rai kwa wananchi wa Kiteto kuacha kabisa vitendo vyote vinavyopelekea kuwepo kwa unyanyasaji wa kijinsia. Asante.